Mashemu wengi ni wanafiki, wengi mmemisi kutolewa kidimbwi kwa ajili ya kwenda tu kula wanasema makange.
Makange.
Katika ile listi ya mashemeji watu wakasema mbona kana Juma Lokole tunamuona humo ndani.
Pale sipo, pale sipo. Pale ametajwa Martin Kadinda, ametajwa Gray, ametajwa Petimani, ametajwa na yule nani yule?
Kibonge ya Grey. Yupi? Waimbaji.
Zaimbaji, yani wametajwa kama watu sita mule ndani. Yani katika listi ambayo unaijua ndio watu wa karibu wa Wema Sepetu. Kwa ndio wametajwa mule ndani. Wewe usikuwataja yeye.
Sawa sawa. Kwa maana ya kwamba mashemeji ni kweli wanafiki, wana unafiki ndani yao.
Yao hawapendi penzi lao. Kwa hiyo kawa mention mule ndani.
Okay, sawa. Jana tukitazama jana kuna radio mpya alafu pia tuzungumzie kitu kingine.
Okay. Jambo zuri, challenge nzuri. By the way, ilikuwa radio ambayo mimi nafanya kazi kabla sijaingia Wasafi FM. Ya, kwa hiyo mkurugenzi bosi yule ambaye alikuwa anaimiliki ile redio kule ilishinda ndo ilikufa. Kwa sasa hivi ndo akapewa ndugu yetu hapa. Kwa hiyo ni jambo la heri, nimtakie heri. Biashara ina changamoto nyingi, naona ndugu yangu anachokipitia, kwa hiyo akaze msuli.
What do you mean? Kwamba ile radio ameuziwa ama yeye yuko kama
Hajauziwa, yeye kama tuseme kauza jina. Lakini wamiliki wapo. Kuna wamiliki wawili, lakini yeye kauziwa jina.
sawa sawa.
Yeah.
Sasa ikitokea Juma, labda kuna kitita kinawekwa pale ukafanya kazi, urudi kule ulipotoka.
Siwezi kutoka Wasafi. Imenilea, imenikuza baba yangu na mama yangu. Yaani bila Wasafi nyie mic zisingekuwa hapa. Msingemfahamu Juma. Labda otherwise ingekuwa bado kwenye mabendi huko nahangaika na muziki. Umeelewa vizuri eh? Kwa hiyo kwa Diamond pale tunagawana mic, sitoki.
Sawa sawa.
Labda nifukuze yeye anichoke.
Sawa sawa, umezungumzia kwamba ile redio sio ya kwake. Yeye tu ameuza jina. Lakini pia kuna baadhi ya watu walikuwa wanazungumzia issue kama hii ambayo wewe umeizungumzia at the time ambao Diamond alizindua redio yake Wasafi, wakawa wanasema what happening then, kwamba redio sio yake ila ni jina ndo amelitoa, watu wakawa wanalitumia.
Okay.
Huoni kama hizi figisu huwa zinatokea kwa ajili ya kumshusha mtu kwenye kitu fulani?
No. Vitu viko wazi. Diamond hata umeona wambea, baadhi ya wambea walibahatika kupata ma documents na vitu kama hivyo na kuweka wazi. Diamond alikuwa share na baadhi ya mabosi, lakini end of the day walimalizana wenyewe, kama walimalizana walifanya nini na biashara ilishia hapo. Sasa hivi mmiliki halali mwenyewe wa media ni Diamond mwenyewe, kwa hiyo walimalizana hapo.
Okay. Sawa. Nataka pia tulizungumzie hili. Kuna moja ya kauli ambayo Alikiba aliitoa kwenye ile place ya ile event yake. Akasema kuwa hii radio sio ya familia.
Okay.
Watu wakawa wameinukuu ile na kuitafsiri vibaya kwamba labda kwa upande mwingine anaweza kawa anaizungumzia Wasafi kutokana kwenye akaunti ya Roma Instagram alizungumza na akasema bwana Wasafi mnaweza mkafanya hiyo radio ikahusisha tu familia. Jumatatu akaingia Juma, Jumanne Diva, Jumatano nani Mama Dangote. Do you see that? Kwa watu wakawa wanailileti hiyo kauli ya Alikiba na ile yes, swala la Roma alilozungumzia. Kwa upande wako kauli hii umeiweka kwenye nafasi gani?
Sisi wambea ndio tunajaji hivyo, kwa sababu ukiangalia hata Alikiba mwenyewe hakumention mtu yoyote. Yeye kaongea kama yeye anajua ndani ya nafsi mwake alikuwa anamaanisha nini.
Yeah, that's
Umeelewa vizuri? Sisi ndio tumeamua kujumlisha hivyo. Kwa nini watu wanamjumuisha Diamond kwenye kila kitu? Kwa sababu Diamond na familia yake ndio content Tanzania, tukubali tukatae. Hata sisi wa Mbeya tunafanya vitu, matangazo, tupate pesa, lazima tuizungumzie familia ya Diamond. Hata hizo media lazima, bila Diamond haijawa umbea. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo kwa pale angewekwa mtu mwingine isingeleta maana, lakini labda yeye alimaanisha, kwa sababu hata hizi media nyingine tunaangalia pia familia zinaingia katikati. Umeelewa vizuri? Kwa nini kaekwa Diamond? Kwa sababu Diamond content. Mbeya lazima umweke sura ya Diamond, umweke Mama Dangote, umweke Esma. Yani ile Wasafi ni package ambayo imejijumlisha tu wiki nzima. Ukisema leo huyu akiamshe Baba Levo, atakiamsha, nitakiamsha, atakiamsha Diva, atakiamsha. Kama alivyosema Roma, hajakosea. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo kuwekwa Diamond pale, lakini sio kwamba Diamond yani Alikiba kamsema Diamond, hapana.
okay.
Hapana.
Kwa pale hausiki Diamond kabisa.
No. Anajua yeye alichomaanisha.
Sawa, nataka tumalize na hili hapa. Kuna story ambazo nimezisikia ni za ndani kidogo kwamba ndugu yetu Q Chief aliposti kwenye akaunti yake ya Instagram kuwa alimpa pongezi kwanza Alikiba baada ya kuzindua redio yake na TV, lakini pia akaandika kwamba upande wa pili Kwa Diamond kwamba redio na TV tayari vishaanza kumshinda, kuna watu wanataka kununua. Kwa mujibu wa Q Chief, mimi nimenukuu kutoka kwenye akaunti ya Q Chief, kuna watu ambao wanataka kununua hivyo vitu kwamba muda wote saa yote redio itabadilishwa jina, itarudi kwenye mikono ya wahusika wengine. Una lipi la kuzungumza kwenye hili?
Nakuja namalizia.
Unaitwa huku. Tunaomba tu amalizie la mwisho. La mwisho tu Juma.
Jamani, haya naitwa na namshukuru Mwenyezi Mungu kwanza. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Ndoa ni jambo la heri, eh? Alafu kama kijana umri wangu unaruhusu, riziki napata, kwa nini nisihalalishe?
Okay.
Na dini yangu inaniruhusu kufanya hivyo.
Okay.
So tunaelekea kwenye mwezi wa Ramadhani. Inshallah panapojaliwa kesho ama kesho kutwa tunaenda kufunga. Kwa hiyo kuhalalisha ilikuwa lazima.
Okay. Kwa maana hiyo hii kwa Juma ni ndoa yake ngapi?
Ya pili.
Ya pili. Ah, Juma. Lakini sawa. Twende kwenye hili pia. Kuna baadhi ya watu wameichukulia vibaya swala la Esma na mumewe kusema wameapa kiapo, na wengi wamezungumzia swala la kuapa kiapo.
Okay.
Hakuna viapo vya ndoa ya kusema oh, sisi hatuwezi kuachana kwa sababu yule sio babako wala sio mamako. Kwa upande wako unalizungumziaje hili swala?
Kidini haina dini, haina kiapo.
Yeah, that's true.
Umenielewa vizuri? Ila kidunia na kuimarisha kuogopeshana kwenye mapenzi, hiyo ni kawaida, kwa sababu hata ukiangalia wazee wetu huko nyuma, historia inakwambia walishawahi kufanya viapo vya mapenzi, viapo vya mapenzi, sio viapo vya ndoa.
Yeah, that's
Kwa hiyo wao katika hali ya kuinogesha, wao wamechukua masafu, na masafu ni kitabu cha Mwenyezi Mungu, sio kitabu cha kuchezea.
Mwenyezi Mungu.
Ina maana kila mtu alishika na kuhapa vile ambavyo yeye amehapa. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo tuwatakie heri katika ni jambo la heri wamefanya, kwa sababu watu wanapofunga pingu za maisha hatutarajii waachane, kwa sababu
Yeah, that's true.
Lakini pia unatakiwa uambie Juma hiyo ni ndoa yake ya mwisho pia Esma.
wakipeana taraka ardhi na mbingu zinatetemeka.
Hawezi kuacha. Wala hiyo ni ndoa yake ya mwisho, tumwombee.
Hayo ni majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Tumuombee dua adumu katika ndoa yake hii hapa, kwa sababu hatutarajii kuona kile ambacho kimetokea hapo nyuma kitokee tena. Tukumbuke Wema na Diamond pia waliweka yamini, walishaendaga Coco Beach wakatoboana vidole, kila mtu akanyonya damu ya mwenzio, wakachanganya damu na bado wakaachana.
Wakatoboana vidole, wakachanganya damu.
Kwa hiyo hizo ni propaganda za mapenzi, lakini ndoa hainaga kiapo, ni Mwenyezi Mungu tu kuamua.
Okay. Okay. Lakini kuna baadhi ya watu wanasema kutokana na ameshatimiza ndoa nne na hii ni ya tano, ni ngumu unajua mtu kama huyo kutulia kwenye ndoa kwa mujibu wa wao sasa.
Kila kitu kina wakati wake.
That's true.
Hamwezi jua, labda huko kote alipopita alikuwa hajapata mwanaume ambaye atadumu naye wakufa na kuzikana.
Yeah, that's
Kila binadamu ana tabia yake na kila binadamu anakuja kwa malengo yake na nia zake. Labda huyu ndio mbora wake, Mwenyezi Mungu kampa, kwa sababu alikuwa na haki ya kusema mimi sitaki tena kuolewa kwa sababu naiaibisha familia, lakini mpaka kakubali, na maana ni mpango wa Mwenyezi Mungu.
true.
Hatuwezi jua, tumuombee heri, labda huyu ndio watazikana wote pamoja.
Sawa.